Tafuta njia ya gharama nafuu ambayo inajali mazingira isiyopitia hifadhi ya kitaifa ya Aberdare. Muungano wa uhifadhi wa mazingira wa Kenya na shirika la Green Belt Movement wamesisitiza uungaji mkono wao kwa maendeleo endelevu ya barabara, huku wakitilia mkazo umuhimu wa barabara mbadala ya Kariamu ambayo inaelekea Ndunyu Njeru yenye urefu wa kilomita 32 juu ya njia yenye utata wa kilomita 49 ya Ihithe ambayo inaelekea Ndunyu Njeru iliyopendekezwa na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya KENHA chini ya mradi wa barabara ya Mau Mau. Njia mbadala ambayo inapendekezwa ikiwa ni fupi ya kilomita 17 ambayo inapendekezwa kutoa manufaa bora zaidi ya kijamii na kiuchumi, kimazingira na vilevile ufikiaji wa watu wengi zaidi.
We are not against the road. We are for the road, except that it has to be sustainable and viable for the benefit of the people. So the alternative road cost about 3.6 billion shillings, which is actually cheaper than utilizing taxpayers' money, 4.6, on the upgrade of a road through Aberdares. And it also gives more benefits to communities, particularly in terms of trade, movement, services, mushrooming of towns, ensuring that goods are moving. So we find that road a little bit much more better, even for tourism activities, connecting Rumuruti and other places.
There are viable alternatives to this proposed highway that have less of an impact. So the government is required to consider that in order to be able to say that this road, if it were to be developed, truly provides more benefit, more socioeconomic benefit, and the impact, because we know that there will be significant impact, and that impact is worth it for all of us in Kenya.